Ziara ya siku tatu ya naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta katika kaunti ya Samburu ilianza Samburu na kuelekea Baragoi, ambapo Kenyatta aliwarai wananchi kuzingatia amani wakati wa uchaguzi na kuwataka wanasiasa kutochochea ghasia. Kenyatta alisema kuwa amani itadumishwa iwapo viongozi watakubali matokeo ya uchaguzi.
Asante. Asante. Mimi nitakuwa kati yenu tukizunguka Kenya mzima nikiomba kura na nikiamini ya kwamba nikipata hiyo kura nitaongoza Kenya na ile kesi pia tutashinda na ikwishe, Kenya iendelee mbele.
Wana UDF nao walikita kambi katika eneo la Bungoma, ambapo Mudavadi akiandamana na baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka magharibi mwa nchi alisisitiza kuwa ana haki ya kuzungumza na mwanasiasa yeyote mwenye mawazo kama yake. Mudavadi alipuuzilia mbali kama siasa duni dhana kuwa yeye ni mradi wa mtu fulani.
Kwani ni makosa gani mimi kuzungumza na wenzangu? Ikiwa Raila anaenda kuzungumza na Njonjo, wanakaa na yeye, na umeona hizo picha. Sasa wanataka tuseme Raila ni project ya Njonjo na Githunguri.
Kadhalika aliwakumbusha viongozi wa jamii ya Waluhya kuhusu ahadi yao kuwa watamuunga mkono akiwania urais.
Mlisikia ama hamkusikia? Si mlisikia? Sasa jameni, nimetangaza.
Khalwale anayemuunga mkono Mudavadi naye alikuwa katika eneo bunge lake la Ikolomani, ambapo aliwataka viongozi kuhubiri amani.
It is only when the leaders of this country will find it in their hearts to love Kenya and to love all Kenyans that we shall find peace in this country.
Haya yakiarifiwa, mgombea kiti kwa tiketi ya chama cha POA Raphael Tuju amewasimamisha kazi baadhi ya maafisa wa chama chake kwa kukosa kuwajibika.
We shall not condone double agents bent on throwing cats among doves insofar as our internal party affairs and those of Hoja Alliance are concerned.
Eneo bunge la Bonde la Ufa litashamiri siasa wikendi hii, Waziri Mkuu Raila Odinga akiwaongoza wana ODM katika ziara ya siku mbili itakayoanzia Naivasha na kuelekea Bomet, tamati ikiwa Nakuru siku ya Jumapili.
Hebu nione mkono watu wa Budalangi hapa.
Mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto naye pia atakuwa katika maeneo ya Kapsokwony, Mlima Elgon siku ya Jumapili.
Kwa irrigation hapa, panua zile bomba, panua zile canals na kuhakikisha kwamba inafanya kazi vizuri.
Faiza Maganga, Citizen Nipashe.